Karibu sana mtazamaji wetu katika chaneli yetu ya YouTube hapa Saratani, ambapo tunazungumzia masuala mbalimbali ya afya lakini yanayohusiana na saratani. Leo tunaangazia kwa kina uhusiano uliopo kati ya saratani na lishe. Tunaangalia, je, chakula kinaweza kusaidia kuzuia saratani au je, vyakula vina nafasi gani katika kumsaidia mgonjwa wa saratani kuimarika zaidi na hasa hasa ule wakati wa matibabu. Studioni kama kawaida ni mimi mtangazaji wako Lea Mushi, niko na mwenzangu daktari bingwa kabisa wa masuala ya saratani, Dkt. Heri Tungaraza. Daktari, wasalimie.
Hi, how are you? Mnaendeleaje?
Okay.
Daktari hapa, Heri Tungaraza.
Asante daktari, na leo tumepata bahati ya kuwa na mgeni katika kipindi chetu. Tupo na mtaalamu wa lishe na afya ya jamii Gloria Benjamin. Gloria, karibu.
Asante sana, nashukuru kuwa hapa. Habari kwa wote, thank you for this opportunity. Na nashukuru sana kwa kujoin hii session ya saratani na lishe.
Asante. Basi kwa pamoja mimi na hawa wataalamu wawili, maanake mimi ninawauliza tu maswali, lakini hawa ndio wataalamu watatueleza kwa undani kuhusu mada hii na pia kutoa ushauri kwa wale wanaowahudumia wagonjwa na ambao pia wanapambana na saratani. Basi kwa kuanza kabisa, labda tuanze na Dkt. Heri. Kwa msingi, ikiwa mtu ndio mara yake ya kwanza anajiunga na sisi hii leo katika chaneli yetu, unaweza ukamwambia kwa kifupi saratani ni nini hasa, na kwa sasa tunaona aina gani za saratani zinashika kasi zaidi?
Asante sana Lea. Kwa ufupi sana, saratani ni pale ambako chembechembe za mwili, kwa Kiingereza tunaziita cells, zinaanza kujitengeneza bila mpangilio maalum. Kwa hiyo mwili unatakiwa, mfano una seli ya mwisho kabisa, labda moja tu, alafu saratani ikitokea ni kwamba ile seli moja inajitengeneza zinakuwa 20, 10, 30, hata 100. Hiyo ni moja. Pia sio tu kwamba zinakuwa za wingi, lakini zinaanza kufanya kazi ambayo sio ambayo inatakiwa zifanye. Labda zinatakiwa zitengeneze kitu fulani, zenyewe zinaweza kutengeneza kitu kingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ni saratani. Kwa mara nyingi saratani inahusishwa na uvimbe, kwa sababu zinakuwa na zile seli zinakuwa ziko nyingi, kwa mtu anapata uvimbe, lakini wakati mwingine zinahusishwa na mwili kuanza kufanya kazi ambayo sio inayotakiwa, kwa sababu nimesema kwamba hiyo seli inaweza kutengeneza kitu ambacho hakitakiwi kufanyika. Kwa hiyo ni saratani, mara nyingi ni seli zinapoteza kazi inayotakiwa kufanya, inaweza kufanya kitu ambacho sio ambacho kinatakiwa kufanya, na haifi pia. Ina hiyo inakuwa seli ambayo inafanya kitu ambacho haitakiwi kufanya na haifi kwa wakati. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza uvimbe, inaweza kufanya kazi ambayo sio tarajiwa. Kwa hiyo kwa msingi una saratani, na inaweza ikajitokeza kwa bahati mbaya, yani bila sababu maalum, au inaweza kaa imesababishwa na vitu wa kadha wa kadha, ili hiyo seli ianze kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo kwa ufupi hiyo inaweza ikaitwa saratani.
Na ipi sasa saratani ambayo tumeona kwamba inashika kasi zaidi hivi sasa?
Saratani inayoshika kasi zaidi sasa, naomba nitenganishe kwa wanaume ni saratani ya tezi dume ndio inashika kasi sana, alafu kwa wanawake ni saratani ya matiti. Sawa, lakini kwa ujumla wake, kwa haraka haraka unaweza kusema saratani ya matiti ambazo zinaongoza sana kwa kuwepo kwenye jamii, saratani ya tezi dume, saratani ya mfumo wa chakula, na nikisema mfumo wa chakula maanisha tumbo, utumbo mkubwa. Lakini pia sasa hivi tunaanza kuona pia saratani za mapafu zinaongezeka sana. Kwa hiyo kwenye tano bora au sita bora nitazungumzia hizo: saratani ya matiti, saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya mfumo wa chakula, saratani ya mapafu lakini pia saratani sasa hivi zinazoongezeka sasa hivi tunazoziona pia ni saratani pia ya ngozi, ya ngozi inaitwa Kaposi sarcoma. Kwa hiyo kwa tano bora au sita bora, hizo ndo zinazoongoza kwa sasa hivi kwenye jamii yetu.
Mm.
Okay. Tukija kwako Gloria, wewe ni mtaalamu wa lishe, tunaweza kusema chakula kina mchango gani katika kuzuia au kuchochea ugonjwa huu?
Mm. Asante. Kwa hiyo chakula kina mchango mkubwa, labda nitofautishe zile saratani ambazo zinatokea mtu akishakuwa mtu mzima na zile za watoto. Mara nyingi ishu ya chakula inawapata sana kwa watu wazima, kwa watoto sio sana. Lishe haina mchango mkubwa sana, inakuwaga inasababishwa na vitu vingine kama alivyosema daktari. Sasa kwa watu wazima mchango wake unakuwa kwa mfano vile kuna vyakula ambavyo vinachangia tuseme inflammation, yani zile chembechembe za mwili zile cell zinapotengenezwa, chakula kina mchango wa kuitengeneza na chakula kina mchango wa ile chembechembe inapofanya kazi. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinachochea au vinaweza vikachangia either katika process ya utengenezaji au issue za tuseme inflammation au uvimbe katika mwili unaweza ukatokea katika baadhi ya maeneo ya mwili ambapo ikiwa chronic au ikiwa kwa muda mrefu, hicho kitu kikitokea kwa muda mrefu ndo kinaweza kikachangia kutokea kwa saratani.
Mhm.
Ndio.
Inflammation maana yake ni kuvimba. Kwa hiyo kama inflammation kwenye mwili mzima ni kwamba mwili unavimba. Sasa kwa wote, labda mmoja mmoja akianza kujibu, kuna imani nyingi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na saratani na chakula.
Mm.
Ni ipi ambapo miongoni mwa dhana hizi potofu ambazo mnakutana nazo katika utendaji wenu wa kazi, na je, ukweli ukoje? Tukianza kwako Gloria, unakutana unavyoenda huko, manake najua wewe hivi karibuni tu unasafirigi, najua uko jijini Dar es Salaam, lakini unasafirigi mikoani na wapi. Imani potofu na ukweli ni upi?
Kuna ambazo nimekutana nazo wanasema mayai, kuna wengine ambao wanasema maziwa. Kwa hiyo hadithi zipo nyingi.
Mhm.
Kwa mfano hii ya mayai sana sana ni kwa wajawazito, lakini pia hata kwa watu wa kawaida. Sasa inategemea na mayai hayana shida. Endapo mtu anatumia yale mayai labda ya kienyeji ni salama zaidi, kwa sababu yanakuwa hayana vile vya nyongeza au vitu ambavyo viliongeza spidi ya ukuaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hicho ni kimoja. Kingine, wengine wanasema ishu ya maziwa kwamba mtu hawezi akatumia maziwa au akitumia maziwa basi anapata changamoto yani, au akiwa na saratani akitumia maziwa saratani yake inaongezeka.
Mm.
Hapa naongelea maziwa ya ng'ombe.
Mhm.
Nafikiri hizo ni dhana potofu ambazo kisayansi hazijawa proven au hazijathibitika. Mtu anaweza akaishi bila vyakula hivyo, lakini endapo tu atapata mbadala wa virutubisho hivyo kutoka kwenye vyakula vingine, lakini haimaanishi ya kwamba akitumia vyakula hivyo atapata saratani. Ndiyo.
Mhm. Sawa. Kwako Dr. Heri.
Mimi nimesikia sana kuhusu maziwa. Ah, watu wengi wanakuja wanatumia dawa za saratani chemotherapy,
Mm.
Mm.
wanasema kwamba "Tumeambiwa kwamba hatuwezi kutumia maziwa," na unashangaa imetokea wapi? Na cha kushangaza zaidi, kuna wengine wanaongelea mpaka maziwa mgando, sio tu maziwa fresh, lakini maziwa
Eh,
Ah.
mgando. Sasa unajiuliza unauliza hii imetokea wapi?
Hiyo pia nimekutana nayo.
Nani kasema? Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli, ufahamu na taarifa ambazo ziko mtaani kwa asilimia kubwa zinakuwa sio sahihi, na bahati mbaya tuko kuna jamii ambayo inapenda sana kuwasikiliza watu ambao hawana utaalamu
Mm.
Mm.
kuliko wale wenye utaalamu. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwangu mimi ningesema hiyo ya maziwa iko juu zaidi kuliko nyingine.
Mm.
Mm.
Yeah.
Haya, na Gloria umesema kwamba ni kweli unakutana nayo. Hebu tuelekee kwenye upande wa chakula kama kinga kwa ajili ya na msaada vile vile kwa wagonjwa.
Ndiyo, ndiyo.
Unaweza ukatueleza ni aina zipi za vyakula ambavyo vinapendekezwa ili kusaidia kupunguza hatari za kupata saratani?
Mm. Kwa kweli vyakula ni vingi. Mwenyezi Mungu amehakikisha ya kwamba vyakula vingi ambavyo ameviumba vina virutubisho ambavyo vinatusaidia kuweza kujikinga dhidi ya hizo chembe chembe kutengeneza za saratani. Kwa Kwa hiyo kwa mfano kwenye mboga mboga na matunda, hii ndo ambavyo ni vingi zaidi. Hapa tunavyo vingi, yani tukisema hata hizi michicha, spinach, cauliflower, tuna nyanya for prostate cancer. Daktari ametoka hapa kuongelea ishu ya tezi dume.
Prostate cancer ndio kazi tezi dume.
Tezi dume, tezi dume.
Ehe, tezi dume. Kwa hiyo wanaotumia nyanya hapa, tuongelee zile nyanya ambazo zina fertilizers, sijui fertilizer kwa Kiswahili.
Ni mbolea.
Mbolea nyingi, yani zile nyanya ambazo ni organic. Lakini pia kuna kwa hiyo nyanya ni nzuri kwa ajili ya kujikinga na tezi dume. Tuna machungwa, machenza, maembe. Tuna hizi aina za berries, yani inamaanisha strawberry, raspberries, yani ni mtu kile ambacho unachokiweza wewe kulingana na hali yako ya kiuchumi. Kwa wale watu ambao hawawezi kutumia berries, maana berries kidogo kwenye jamii ya Kitanzania ni juu, bei yake iko juu kidogo, lakini tuna machungwa ambayo ni bei ndogo, machenza, maembe yapo yanapatikana, pamoja na mushrooms hizi, uyoga ni mzuri sana ehe.
Uyoga.
Tuna jamii nyingine pia ya mikunde, soya, njugumawe, dengu. Pamoja na kwamba zinatupatia protini lakini zina virutubisho hivi ambavyo ni antioxidants, zinasaidia kupambana na zile tunaita free radicals kwenye mwili ili kuweza kushusha chini ile inflammation ambayo baadaye inaweza ikaleta saratani. Lakini pia kuna jamii ya karanga pamoja na mbegu alizeti, hizi mbegu za alizeti, mbegu za maboga, excellent sources sana za nanili. Lakini pia tuna kwenye upande wa spices manjano, kitunguu swaumu ambao pia inasaidia pia kwenye shinikizo la juu la damu. Ni hivi ni baadhi tu ya vitu kwenye upande wa vyakula ambavyo vinamsaidia mtu, yaani endapo anatumia kila siku kama sehemu ya mlo wake inamsaidia kujikinga na saratani ambazo zinatokana na matumizi ya vyakula.
Wow. Safi kabisa. Dkt. Heri, unavyokuwaga na kliniki au wagonjwa wanavyokujaga kukuona, unaona kuna utofauti kati ya wagonjwa ambao wanazingatia lishe kama hivi alivyoeleza Glory na wale ambao labda hawana fursa ya kupata hizo lishe?
Tofauti ni kubwa sana, na cha msingi ni kwamba mtu yoyote ambaye anagundulika kwamba ana saratani, sisi mara nyingi tunagundua au tunaamini kwamba lishe yake haikuwa sawa, kwa sababu tunajua zaidi ya asilimia 30 tuseme ya matatizo ya saratani duniani ni kwa sababu ya kutokuwa na lishe ambayo ni bora. Kwa hiyo wagonjwa wengi ambao wanakuja sisi wana saratani, cha msingi tunachowaambia wazingatie ni lishe, kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba saratani uliyopata ni kwa sababu hukuwa na lishe ambayo ni bora. Lakini kwa wale ambao tayari washapata na haujataka kujua sababu kubwa ilikuwa ni nini mpaka wakupata saratani, tunaamini pia kwamba lishe ambayo ni nzuri inawasaidia wale kupambana na ma side effects au madhara ya tiba. Kwa hiyo tunawaeleza kabisa kwamba ni vizuri ukala vizuri iweze kupambana na madhara ya lishe, I mean madhara ya tiba. Lakini pia saratani yenyewe kama saratani inapenda kumshambulia mtu kwa kiasi ambacho sio sawa, kwa kiasi kikubwa zaidi kwa mtu ambaye lishe yake sio nzuri. Kwa hiyo tofauti ni kubwa kwa sababu hizo nilizozitaja, kwamba lishe ambayo sio sawa inaweza kusababisha, lakini lishe ambayo ni nzuri pia inaweza kumsaidia mtu kupambana na madhara ya tiba. Lakini pia tatu, nimesema kwamba lishe ambayo ni nzuri inaweza kumsababishia mtu pia akawa na uwezo mzuri wa kupambana na hiyo saratani ambayo yuko nayo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunaona tofauti ni kubwa sana, watu ambao lishe yao sio nzuri na wale ambao lishe yao ni nzuri zaidi. Wenye ambao lishe yao ni nzuri wanafanya vizuri zaidi kwenye kupambana na ugonjwa wenyewe, lakini kwenye kupambana na madhara ya tiba na pia kwenye kuzuia hiyo saratani isirudi tena, kwa sababu ukishapata saratani kunakuwa kuna hofu kwamba inaweza ikarudi.
Kwa hiyo lishe bora inaweza kumsaidia mtu asipate saratani tena, inaweza kumsababishia mtu akapambana na side effects za dawa au tiba, lakini inaweza kumsaidia mtu pia akahakikisha kwamba ile saratani hairudi. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana. Tunajaribu kila inavyowezekana tunajaribu sana kusisitiza kwamba kula vizuri, kula mboga za majani kadri unavyoweza, kula tunasema matunda kadri unavyoweza, punguza mafuta na punguza vyakula vya wanga, na kisha kadri inavyowezekana kuhakikisha kwamba uzito wako unaendana na umri wako. Kwa hiyo tofauti ni kubwa sana.
Mm.
Mm.
Haya, wanaoumwa na wasioumwa wote hapo kuna cha kujifunza, wote wote.
Kabisa.
Lishe ni kitu muhimu.
Mm.
Ah, tukija kwenye swala zima la kupoteza hamu ya chakula, umesema hapo pia wasishindane, wanaweza ikawasaidia kwenye kupambana na athari za side effect, madhara ya matibabu.
Yes. Ya tiba ya.
Ndiyo.
Tulizungumza kwa undani kuhusiana na matibabu, kama watu wangependa wataangalia kwenye vipindi vyetu vilivyopita tumezungumzia hiyo, lakini tukija kwenye hilo eneo, tukianza labda na kwako Gloria kama mtaalamu wa lishe, wagonjwa wengi hupoteza hamu ya kula wanapokuwa wagonjwa,
Mm. Mm.
Mm.
hasa wakati wanapatiwa matibabu kama alivyoeleza Dkt. Heri. Una ushauri gani kwa wale ambao wanawatunza ili kulinda afya zao? Kwa sababu mimi mgonjwa sina hamu ya kula, lakini anatakiwa nile, na dokta hapa ametoka kutueleza kuna utofauti mkubwa.
Mm.
Sasa una ushauri gani kwa wale watoa huduma?
Mm. Asante. Cha kwanza ni kurahisisha chakula kufika mwilini kwa kadri iwezekanavyo, yaani apate chakula kidogo lakini ambacho kina virutubisho vingi. Kwa hapa namaanisha kwamba mtu, yani kama mtu akiwa mgonjwa hawezi tena akala kile chakula cha kawaida, ni ugali mkubwa au sijui viazi sijui vingi au vyovyote. Kwa hiyo tunamrahisishia kwa kadri iwezekanavyo, kitu kiwe rahisi kwake. Kuna wale ambao hawapendi kabisa kumeza au kutafuna, labda kwa sababu wana saratani hizi za kinywa pamoja na meno au na koo. Kwa hiyo hao tunawasagia, lakini pia hata kama hana changamoto kwenye upande wa kinywa, lakini pia kurahisisha, yani hicho ndo kitu cha kwanza, lazima arahisishiwe. Lakini pia kuna habari ya kumwongezea virutubisho zaidi kwenye hicho chakula chake. Tuseme mfano huyo mtu amepikiwa labda ndizi nyama labda tuseme, au ndizi na kuku au ndizi sijui amewekewa soya.
Mm.
Unaweza ukaongeza thamani ya hicho chakula kwenye upande wa virutubisho kwa kuongeza mbegu pamoja na jamii hizi za karanga. Yaani labda mtu anaongeza mbegu za maboga, anaweza akaongeza mbegu za aina zingine, ufuta na vitu kama hivyo, ili tu kuongeza virutubisho viwe vingi zaidi, hata kama mgonjwa anapokula kidogo, ila tuna uhakika ya kwamba amekula chakula ambacho kina virutubisho vingi. Lakini pia kuna option nyingine ya kutumia supplement. Kuna sehemu inafika ambapo mgonjwa huyu kwa kweli inakuwa kidogo ni changamoto kuweza kula chakula, hata akila kidogo anakuwa anakula kidogo na hakitoshelezi mahitaji yake. Kwa hiyo kuna issue hizi za kutumia supplement au therapeutic feeds ambazo lazima aandikiwe. Kuna zile ambazo sio lazima aandikiwe, lakini kuna zile ni vizuri akaandikiwa na daktari au na mtaalamu wa lishe ambayo inamsaidia mwili, inasaidia kupatia mwili virutubisho vingi ndani ya kiasi kidogo sana ambavyo vinamsaidia kuweza kupambana, kuendelea kupambana na madhara ya saratani pamoja na katika ile process nzima ya matibabu yake. Kwa hiyo hizo ndo option kwa ajili ya wale ambao wanauguza wagonjwa hawa wa saratani.
Mm. Na kwako Dkt. Tungaraza, kwa wale ambao wanawatunza wagonjwa wa saratani, ni mambo gani ya msingi ambao wanapaswa kuzingatia kuhusiana na lishe?
Mi nadhani kwa namna ninavyoona wagonjwa clinic ni kuendelea kumsikiliza mgonjwa.
Mm.
Na nikisema kumsikiliza ni kwamba nimekutana na wagonjwa wengi wanawaambia watu wao ambao wanawapa huduma kwamba Hii chakula unanipa sina radha nacho, na wale ambao nawapa huduma hawaelewi nini cha kufanya.
Mm.
Lakini sisi tunachosema ni kwamba hizi dawa za saratani, tiba za saratani huwa zinabadilisha radha ya chakula. Kwa hiyo mtoa huduma asichoke kwenye kuwa mfumbuzi na kuwa, kuna neno fulani la Kiingereza inaitwa innovative, ufumbuzi, si ni ufumbuzi au ni kitu kama hicho eh,
Uvumbuzi,
Uvumbuzi.
uvumbuzi,
kuvumbua kitu.
Eh.
kuvumbua kitu. Kwa hiyo wewe huwezi kuendelea kama unamwangalia mgonjwa wa saratani unampenda na wewe ndio unamwangalia, huwezi kuendelea kupika chakula chako kama unavyopika kila siku.
Mm.
Ukianza kumhudumia mgonjwa lazima uanze kuwa kidogo mvumbuzi, ubadilike, kwa sababu zile dawa tunazowapa zinatoa radha, zinaweza ikatoa radha ya wewe kusikia chumvi, zinaweza ikatoa radha ya wewe kusikia utamu, au kuna Kiingereza kunaita sourness, ikatoa sourness, itabadilisha taste nzima.
Mm.
Kwa hiyo anayetoa huduma, yes, na kuchafua.
Au kuchafua.
Kwa hiyo anayetoa huduma amsikilize mgonjwa, alafu akienda jikoni atafute kitu ambacho kitamfaa huyo mgonjwa kadri inavyowezekana, na anavyozidi kujaribu, kuna siku atagundua kitu gani kinamfaa huyo mgonjwa, kuliko kusema tu kula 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 kula.
Mm. Mm.
Inaweza isifikie sehemu ambayo ni nzuri sana. Kwa hiyo ningependa wauguzi wasife moyo, waendelee kupambana na waendelee kuwa wafumbuzi na waendelee kumsikiliza mgonjwa. Kwenye kumsikiliza mgonjwa na daktari wanaweza kupata kitu ambacho kitaweza kumfaa mgonjwa.
Mm.
Mm.
Sawa kabisa. Gloria, umezungumzia hapa kidogo kuhusiana na virutubisho wakati unazungumzia hii kwa wanaowatunza wagonjwa wa saratani.
Mm.
Tukizungumzia kwa undani kidogo kwenye eneo hilo, ni virutubisho vipi vya lishe ambavyo vinasaidia labda kuongeza nguvu na vinafaa kwa wagonjwa wa saratani?
Ndio. Sasa hapa zipo tofauti tofauti kulingana na makampuni.
Mhm.
Ni kama tunavyosema dawa fulani fulani.
Mhm.
Sasa naweza maana nikizitaja zipo kwenye brand name, brand name. Kwa hiyo inategemeana na mtu pia aina yake ya saratani.
Ah.
Wale ambao wana saratani ya ini wana ambazo ni nzuri zaidi kwao, ambao wana saratani ya mfumo wa chakula kuna ambazo ni nzuri zaidi, kuna ambao wana zile saratani, kwa mfano hiyo tezi dume, wao wanahitaji tu nguvu pamoja na protini. Zipo ambazo pia kwa wao ni nzuri. Kwa hiyo inategemeana pia ni aina gani ya saratani ambayo huyo mgonjwa ana, ila kwa ujumla nyingi zinakuwa zina protini nyingi au zinakuwa zina nguvu tuseme nyingi, pamoja na vile virutubisho vidogo, yani tunaita micronutrient, vitamini pamoja na madini ambao vinasaidia kuendelea kupambana na saratani.
Mm.
Nimewaza jamii zetu za Kiafrika kwa upande, kwa mfano kama huku dunia ya kwanza ni rahisi kupatikana tu virutubisho, unaingia kwenye mtandao unaletewa.
Mm,
Lakini kwa mazingira ya nchi zetu za Kiafrika, nikitolea mfano labda Tanzania, wale watu ambao wako vijijini, upatikanaji wa hivyo virutubisho ni changamoto.
ndio, ni kweli, ni sahihi, ni changamoto. Ndio maana kwa sehemu kubwa option hiyo ya therapeutic feeds au virutubisho nyongeza ni pale ambapo tunaona kwa kweli hapa anahitaji sana, hakuna namna. Lakini pia kwa wale ambao hawawezi waka afford kwa sababu ya hali ya uchumi, ndio maana tunasema tunaongezea thamani kile chakula mgonjwa anachokula. Thamani sio kwa maana ya pesa, kwa maana ya virutubisho. Kwa vile ambavyo tunaongeza kwenye chakula, yani mbegu mbegu, baadhi ya matunda, baadhi ya mboga mboga, yani vegetables, sio mboga za majani, inaweza ikawa vegetable lakini isiwe ya majani. Kwa hiyo tunapoiongezea kwenye chakula kile kidogo ambacho huyo mgonjwa anakula yani kinakuwa kina afadhali, kina virutubisho hata vidogo ambavyo vinaweza vikamtosha huyo mgonjwa wa saratani, japo inaweza isifike katika ile asilimia au katika ule uwezo ambao tunatamani ufike ili mapambano yaweze yakafikiwa, lakini itakuwa ni sehemu kubwa kuliko tunamchemshia tu labda ndizi tu, alafu tena tunaacha tu hivyo, yani Kunakuwa kuna kitu cha ziada ambacho kimeongezewa hapo kwa kupitia vyakula vya kawaida.
Safi kabisa.
Mm.
Dkt. Heri, kama una la kuongezea hapo kwenye hilo?
Hapana, sina la kuongezea. Ameongelea vizuri sana Gloria.
Okay. Basi na mwisho, nyinyi wataalamu, kama kawaida yetu sisi tunawazungumzia wagonjwa wa saratani, lakini pia tunapenda sana kuwaweka karibu walezi wa wagonjwa kwa sababu wao pia ni watu muhimu sana, na watu wengi hawaoni jukumu lao au hawachukulii kwa uzito wao, wanaona tu labda anayeathirika ni mgonjwa, lakini na hawa pia ni watu muhimu sana katika mwelekeo mzima wa kuhakikisha mgonjwa wa saratani anapona au kama haponi basi anaendelea kupata nafuu vizuri. Kwa hiyo mwisho, ningependa mtoe ujumbe wenu kwa walezi wa wagonjwa wa saratani kuhusu namna bora ya kuwasaidia wagonjwa hawa kihisia, kimwili na lishe.
Asante. Mi labda naomba nianze. Ah, kwa wale ambao ni wauguzi, kwa kweli ni changamoto kubwa sana kumuuguza mgonjwa, lakini ni changamoto zaidi kumuuguza mgonjwa wa saratani kwa sababu pia kuna ishu ya tumaini ambalo mara kwa wengi huwa linakuwa limetoweka. Kwa hiyo kama alivyozungumza Dr. Tungaraza hapo mwanzo, kutokata tamaa, kuendelea kutafuta namna, yani kama hawezi akamaliza chakula chote kwa wakati mmoja, kumpatia chakula kidogo kidogo kila mara, huwa inaleta utofauti mkubwa kuliko vile kumwacha tu hapo. Na naelewa pia kuna changamoto ya shughuli nyingi na kuendelea kufanya mambo mengine ya kiuchumi na kadhalika, lakini pia wagonjwa wa saratani wanahitaji upendo, wanahitaji uvumilivu, wanahitaji ukaribu, lakini pia kama familia eh, yule mgonjwa wa saratani asiwe anakula mwenyewe, yani tukiwa tuna muinclude yani, au labda katika meza anakuwa pamoja nasi na muda mwingine tunamsupport kula kile chakula anachokula tunakula na sisi, anajisikia ukaribu zaidi, anajisikia kwamba basi mimi sipo mwenyewe. Kwa hiyo yani ile tumaini kidogo linaongezeka. Kwao nafikiri hicho ndo nilicho nacho mimi kwa ajili ya wale wauguzi na wanafamilia.
Asante. Dokta.
Mimi kwa kuongezea hapo aliposema Gloria, nimependa anavyosema kwamba tuwe tunakula nao. Kwa sababu tusikatae, kuna unyanyapaa pia kwenye saratani.
Mm,
Na nadhani siku moja labda Lea na Gloria tutazungumzia kuhusu unyanyapaa kwenye saratani. Kuna unyanyapaa kwenye ukimwi umeongelewa kwa muda mrefu, lakini kuna unyanyapaa pia mkubwa sana kwenye saratani. Kwa hiyo nimependa Gloria alivyogusia kwamba tule nao kuwapa matumaini, kuwaonyesha kwamba wao ni sehemu ya sisi na kusisitiza, naomba nisisitize, saratani haiambukizwi kwa kula na mtu, haiambukizwi kwa kumpa mtu huduma. Actually saratani ni ugonjwa ambao sio wa kuambukiza, ugonjwa ambao sio wa kuambukiza, yes.
Ndiyo.
Lakini baada ya hapo ningependa kusema kwamba watu wa huduma na pia tuna sisi tunawathamini na tunapenda kusema kwamba mnatoa huduma kubwa sana na tunajua kwamba mna matatizo na mna changamoto zenu, na tungependa kwamba mnapokuja kumuona mgonjwa msisite pia na wenyewe kumwambia Gloria, kumwambia daktari kwamba kuna changamoto fulani mnapitia. Ningependa tu niseme hilo kwamba kama Gloria alivyosema, sio rahisi kumhudumia mgonjwa mwenye saratani kwa sababu ugonjwa ni mkubwa na ni wa muda mrefu.
Ndiyo.
Kwa hiyo watoa huduma msio wepesi, msio wazito kusema matatizo yenu. Hili ni tatizo ambalo linakuwa limemkumba sio mtu mgonjwa, lakini ni wewe pia na jamii nzima. Kwa hiyo tuongee, msikae tu na mkaonekana kwamba sisi hatuwaoni, tunawaona sana na tunaomba muongee. Na nadhani hiyo ndio kwangu mimi ingekuwa pia pendekezo langu na ombi langu kwa wale ambao wanatoa huduma kwa wagonjwa wenye saratani.
Kwa kweli nawashukuru sana, asanteni sana Dkt. Heri Tungaraza, daktari bingwa wa magonjwa ya saratani, Na Gloria Benjamin, mtaalamu wa lishe na masuala ya afya kwa jamii, kwa kutuelezea kwa kina kuhusiana na saratani na masuala ya lishe. Basi tumejifunza mengi, tunaamini kabisa kuhusu namna lishe inavyoweza kuwa mshirika muhimu muhimu sana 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 katika mapambano dhidi ya saratani, iwe ni kama kinga, iwe ni matibabu, lakini vile vile inasaidia katika kupona. Kwa kweli wote wanaougua na ambao hawajaugua, wote kuna cha kufanya. Na basi nawasihi tu wapenzi wa kipindi chetu ni kwamba tunawakumbusha lishe bora si kwa ajili ya wagonjwa bali kila mtu. Na pia tumejifunza kuhusiana na afya yetu mapema na kuchagua vyakula ambavyo vitalinda na kutoa msaada kwa wagonjwa, lakini pia kwa sisi wenyewe. Na nawashukuru sana kwa kuwa nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine, lakini kwa sasa endelea kula kwa afya, endelea kuishi kwa matumaini na kusaidia wanaopambana na saratani kwa upendo na kuwajali, na pia nyinyi mnaowahudumia pia tunawajali na tunawapenda na tunawashukuru sana. Asanteni na kwaheri.
Asante.
Bye.
Bye.
Bye bye.
Haya.